Shambiki osa ikivila nimunenge ngewa syĩva, shambiki osa ikivila nimunenge ngewa syĩva, ninatukelwa twĩva ngwendo muune mashambiki, ninatukelwa twĩva ngwendo muune mashambiki, na muke mutavũnie ve musenga tuthandule, na mũikate njale vyũ shambiki sya ya kwitũ, ndũkaĩkwatye mũndũ binadamu ndĩũtethya, ndũkaĩkwatye mũndũ binadamu ndĩũtethya. Yeah.
Yes. Asanteni sana, karibu sana manze. Kama kawaida, kama unasemanga hii ni TONY KEI TV. Karibu sana kama ndio unajiunga na sisi. Kumbuka hii ni Tambua Msanii Wako. Tunakuletanga msanii ambao unataka kwenye show. Kwa hivyo ukiwa msanii pale nje, subscribe hapa hivi ndio upate updates. Alafu pia unaweza ingia kwa page yetu ya Facebook @TonyKTV ama kwa my official page @TonyK. Inbox hapo hivyo niambie unatakaje na ni msanii mgani ungependa aingie kwa show. Sisi tutaongea na wewe direct. So leo tuko na msanii hapa hivi, atajitambulisha alafu tuweze kusikia ile journey yake ya muziki, si ndio?
Ndio.
Karibu sana bro. Long, long time sana, poteleana sana.
Asante. Tumepoteleana siku mingi.
So pengine uanze kujitambulisha kwa mtazamaji hapa hivi, uweze kutuambia unaitwa nani?
Okay. Kwa majina ya kitambulisho naitwa Anton Musyoka na ya usanii ya Kwitu. Ya Kwitu inamaanisha ya kwetu.
Ya kwetu, ya kwetu, hiyo ni Kikamba.
Ya Kwitu ni Kikamba ya Kwitu, lakini Kiswahili ni ya kwetu.
Aha. Ya kwetu, ya nyumbani.
Yaani ya nyumbani. Yes.
Sasa ya kwetu ama ya kwetu, muziki ulianza lini?
Yeah. Mambo na muziki, hii ni kitu inaanzanga ukiwa mdogo, ni spiritual thing. So mimi nilianza hata nikiwa less than 10 years, nilikuwa natengeneza kikundi cha mavijana wadogo, tunacheza music, lakini mimi ndo nilikuwa leader wa hicho kikundi.
Kikundi. Ukiwa chini ya miaka
Miaka 10, less than 10 years.
under 10 already ukuwa ushaanza kuunganisha watu wasanii.
Kuunganisha watu, tunacheza vibuyu, but mi ndo nilikuwa mwimbaji, so mi ndo kama nilikuwa the owner.
Aha. Ndio founder.
Yeah.
So ulianzia wapi? Hapa Nairobi ama pale kijijini?
Sasa huko kijijini niling'ang'ana na hiyo mambo ya muziki. Juu hata nilikuwa naimba sana mpaka usiku, hata mama alikuwa anakasirika. Juu saa zingine sikuwa nampea nafasi ya kulala. Ningeanza kuimba saa 2 ya usiku mpaka asubuhi.
Haulali.
Silali, za hizo nyimbo zinaimba tu, hutaki kunyamaza. So nikaendelea nikaendelea mpaka nikiwa high school, nikaenda hivyo. Nikakuja Nairobi. But Nairobi ni shamba la mawe. Sasa hapo
Ulikuja ukapata mambo imebadilika.
unajua mimi nilitoka nyumbani na nyimbo. But nilikuwa nataka kutoa nyimbo za dance, sikuwa nataka kutoa gospel. So nilitoka nyumbani na nyimbo kama 50 nikisema nakuja kutoa huko zenye nimeandika.
Zenye umeandika 50.
Juu nilianza kuandika nikiwa class 7 ndo nilianza kuandika nyimbo. But nilipofika Nairobi sikuwa na mtu wa kunishika mkono, sina mtu wetu, mimi ndio mimi mtu wetu.
Wewe ndio mtu wenyu.
Unaona? So singeweza kumanage kutoa wimbo wote. So ilibidi nianze kuhustle huku, kung'ang'ana na life mpaka last year ndo naweza sema Mungu sasa alisikia kilio changu. Najua kitu Mungu amekupea iwezi potea, inakuanga na wakati wake mzuri. So na ndio naweza sema nilipatana na mjamaa rafiki yangu venye hata wewe tulipatana, kaniambia nilisikia ni kama unaweza imba, sikuje studio.
Kwa hivyo before upatane na jamaa umekuwa ukiimba imba, umekuwa ukifanya live music.
Ehe. Hiyo wakati kabla nilikuwa sikuwa nimeokoka but nilichange kutoka so kabla niokoke tulikuwa tukienda kwa vilabu, kuna band zinakuja. Kwa mfano kama uko na band yako ukikuja, naweza nipea niimbe hata kama ni 2 hours. So watu wengi walikuwa wananijua, hata watu washainitolea pesa niende nikatoe nyimbo.
Kwa nyimbo.
Walikuwa wanataka nitoe nyimbo za dance ndio tuwe tunaburudika kwa klabu tukiimba, lakini Mungu hiyo kitu hakuwa anataka. Juu hiyo pesa walinitolea almost kama 30K, but na sijui hiyo pesa venye ilienda.
Ulikunywa tu kwa hiyo klabu tu ama
Tulikunywa nao, tukakunywa,
pesa ya wasanii wamekuchangia ume.
tukarudi tukapiga sherehe hapo kwa mizinga na nyama.
Hawakukuuliza wewe pesa zetu tulikuchangia?
Sasa sisi tulipiga sherehe na wao. Wanaona hiyo pesa tulikunywa hapo.
Hiyo pesa tu. Hawakuulizi hii si pesa ya muziki?
Sasa unajua wewe saa hizi unajua ukiwa kwa klabu venye inakuanga starehe Masai unauliza wapi? Nimekushikia mzinga na kanyama.
Unasahau.
Ai, si ndio? So wakati zilienda zikaisha ndo walianza kuniambia na hujawahi toa wimbo wewe. Hai, kashindwa sasa nitawafanyia nini?
We.
Kaniambia ukiwa na 5K unaweza toa wimbo. Nende utoe mmoja. Na sina hata one bob.
Na walikupea 30,000.
Si ndio? Tulichanga na wao.
Mkakula nao.
Tukakula na wao. Tulipiga sherehe kutoka Friday, Saturday, tulikuwa tunamaliza Monday.
Wewe ndio mdosi sasa.
Mimi ndio boss.
Wewe ndio unawekelea mzinga.
Rais ndio. So tukapiga sherehe.
Hmm?
Sasa the more nilikaa sasa na wao akaanza kuniweka pressure sasa. Tulikutoa pesa. Sasa tuliona uko na talent, tulitoa pesa. Kwa nini hujatoa hata wimbo hata moja? Si kitu ikaanza kunisumbua tena juu nikuwazo huku huna pesa hata ya kuenda. So pressure the more ilikuwa inapanda, ndo nilipatana na huyo mzee rafiki wangu. Kaniambia niko na studio naweza kutolea wimbo but ile mimi siwezi kubali studio yangu icheze hizo nini secular, unaona?
Secular.
So kama si gospel weka. Imagine mzee ndio umeenda church hata una mwezi mmoja unaambiwa utoe gospel.
We gospel.
Na sasa hiyo kuna pressure iko mahali. Nilimwambia tuingie.
Ulikuwa na hii gospel kwa akili ama ilijileta tu hapo?
Sikuwa nayo, sikuwa nayo. Wakati tuliingia, juu mimi niliona opportunity, aliniambia nitakutolea free. Bora utoe gospel. Unaona?
Ikakuwa ni challenge kwako sasa.
Ni challenge.
Uanze kukumbuka gospel sasa ni gani naweza toa. Aha.
Sasa bahati nzuri hiyo siku kuna jamaa tulikuwa na yeye, tulikuwa tunaongea hii mambo ya Yona venye alimezwa na samaki. Akaniambia tengeneza wimbo utoe. Juu mimi nilimwambia niko na wimbo. Akaniambia twende. Na mimi hata sijawahi ingia studio. Hata sijui mic inaishikango aje, hata hizo yaani mimi nasikianga tu studio, hata nilikuwa nashindwa hiyo studio mtu anaingianga inakaa aje.
Hiyo inakaa aje?
Unaona? Mimi kufika kijamaa kishaniweka headphone.
Imba.
Simama kwa mic, esi umeni esi wewe ni msanii.
Unaimba na beat. So ukaingia studio.
Yeah.
Umewekewa headphones.
Ameniwekea headphones.
Jamaa ameanza kukuchezea keyboard.
Ameanza aliniambia juu wewe ni msanii lazima ukuwe na material. Imba wimbo yenye uko nayo. Nikashindwa niseme nini. Ni zile nyimbo ziko ni zingine. Na yeye ananiambia wewe imba gospel yenye uko nayo. Sasa nikakumbuka usiku kuna mzee tulikuwa tunaongea na yeye mambo ya venye Yona alimezwa na samaki. Nikamwambia niko na wimbo, akaniambia imba. Baadaye hiyo ndio wimbo tu niliimba na Kiswahili. So niliimba natangaza injili yake Bwana, natangaza injili yake Bwana, nitaimba kote dunia nzima. So nilipoanza hivyo akaniambia, ah, na si uko na wimbo. Sasa situcheze keyboard. Unaona? Sasa akatengeneza mashine, akatengeneza, tukapiga wimbo tukamaliza. Nikapost kwa YouTube, nikashare kwa wale majamaa. Wacha majamaa wanisomee. Ah, hapana, hatutaki nyimbo kama hizi. Tulikuwa tunataka tuimbie wimbo tu tunaburudika na wewe kwa klabu tukikunywa.
Wanataka zile ngoma za vilabu.
Sasa ukiimba hizi nyimbo, tutakuwa tunakuona. Na sikudanganyi Tony K, hivyo ndio nilipotezanga marafiki kwanza. Juu hiyo jeshi yote ilibidi tuachane, nikaingia hii side nyingine.
Muachane ya gospel.
Lakini bado wanawakumbuka sana.
Na journey yako ya gospel imekuwa aje since
Siwezi, unajua side ya Mungu ndiye huwa anapanga.
yeah.
Siwezi sema ni mbaya. Juu after kila wimbo nikitoa naonanga tu inapanda, si venye ilikuwa mwanzo mwanzo, naonanga pia subscribers zinapanda. But mambo ya anga ni ngumu.
Yeah.
Hii wakati unjaingia kwa kitu ujuangi.
Zangu.
Ni kama ule mtu ajui mambo ya TV, wewe anaweza kuona na hii TV yako aanze kukujaji, lakini anjaingia kwa hiyo anga aelewe.
Jaingia kwa hiyo, yeah.
So mimi nilikuwa naona wimbo tu ni wimbo, lakini ukiingia ukianza ndo unajuanga ina challenge yake.
Kila kitu ina challenge yake. So tuongelee hii new song yako, the latest song that you release.
Yeah.
Inaitwa aje?
Inaitwa Mundu Wakwa.
Mundu wako. Sasa hiyo ni Kikamba sasa.
Inamaanisha hiyo ni Kikamba, inamaanisha mtu wangu.
Mtu wangu.
Ya kuna
Mtu wako sasa demu yako ama
ni jamaa rafiki yangu nilimpata kwa situation ngumu sana.
Ilikuwa amekaa kama ametengwa na majamaa, so alikuwa na shida. So nilipoanza kumpea maadvice nikasikia tu wimbo imekuja. Unajua wimbo ni kitu hata mtu hawezi kuambia inatokanga wapi. Unaona? So saa zingine unaweza patwa na emotion kuhusu mtu, usikie wimbo imekuja, ama ukasirike sana ama ufurahie sana. So wimbo inalingananga na situation. So jamaa alikuwa katika hali yenye ilikuwa inakaa ni kama ametengwa na marafiki sana. Sasa ilibidi nimwimbie wimbo, nikamwambia usijali, unaona? Mungu, we mambo yako wekea Mungu.
Yeah. So tuseme journey yako ya muziki, kuna collab yote umefanya na msanii yote ama kuna mipango ya kufanya collab na
Ndio. Mipango ndio niko nayo. Kuna jamaa moja rafiki yangu ni Mkikuyu, so tunataka kutoa mix benga ya Kikamba na Kikuyu. So anytime kabla hii mwezi, kabla date 20th ifike, itakuwa out.
sana sana ikitoka ukuja hapa TONY KEI TV uweze kuipeperusha hewani, si ndio?
Yes, ndio nitakuja tu launch.
So pengine kuna msanii mkubwa umeishi kutamani wakati kwa hii safari yako ya muziki ufanya naye collab, maybe kutoka pale Ukambani ama pande hizi zingine za kama Nairobi ama si Ukambani sasa. Msanii tu yoyote mkubwa ambao umetamani sana kufanya collab naye,
Wako wengi
mmoja tu, nitajie tu mmoja tu.
wako chini saa hii, ukiwa chini saa hii my friend
Kwa hivyo wewe msanii yote atakubali,
saa hii ni ngumu.
eh?
Saa hii
Lazima ukuwe na maono useme mimi natamani sana kufanya na ule msanii wenyu amehit sana wa Kikamba anaitwa nani? Kuna kati
kuna Steven Kasolo, huyo ni wa gospel.
Steven Kasolo. Ya Steven Kasolo manze. Angalia mavijana hapa wanakamu, shikilia mtu peleka mahali. Yeah.
Huyo akiweza nipea chance tunaweza toa song naye, na juu yeye mafuta yake iko juu, anielekeze mafuta yake iko juu ya huduma.
Maziwa yake iko juu sana. Kweli kweli.
So hiyo niko sure kiweza kubali na nishike mkono, Mungu anaweza onekana.
Kweli kweli.
Yeah.
So ni advice gani pengine uko nayo kwa msanii ambaye sasa ndiye naye anaanza safari ya muziki? Nini unaweza ukamwambia?
Ile kitu naweza waambia vijana wanaanza music ni ngumu, si rahisi venye watu wanafikirianga. Juu music inahitaji pesa, kitu ya kwanza. Music bila pesa ni ngumu, juu lazima kwanza utoe kitu ndo watu wengine waisikie, ndo wakuje wakusupport.
Support, yeah.
Huwezi anza kuambia watu mimi ni mwanamuziki na una wimbo, hauna hata video.
Kweli kweli. True.
So lazima watoe wimbo na iko na challenge. Challenge ingine ni fame. Wasibebwe sana na kutaka kujulikana haraka. Juu bado kuna njia za shortcut. Sasa nikwambie, mimi kuna rafiki yangu ashaikuja akaniambia, unataka ujulikane wewe?
Yeah.
Siwezi kuambia, lakini so tukiwa offshore naweza kuambia siwezi kutaja jina yake.
Tuambie. As long as haumtaji, hautaji jina yake, alikwambia aje?
Unaona? Aliniuliza, sasa juu umetoa nyimbo, unaweza taka ujulikane? Nikamwambia msanii anatakanga ajulikane ndo aende level ingine.
Julikana.
But akaniambia wewe lazima ukubali kukua mvaa suti. Sasa nikashindwa anamaanisha nini ati nikubali kukua mvaa suti?
Bas. Si pengine alikuwa anamaanisha uvange suti ndio watu wakurecognize wewe ni msanii.
Kuna sasa hiyo ni chama.
Au uingie chama.
So kuna chama yenye ya wavaa suti. Unaona? So hiyo ilikuwa kuna secret behind hiyo the word yani ukuwe mvaa suti.
Vaa suti.
But zile mambo aliniambia zilikuwa ngumu. Juu kuna mambo na kujitoa kama sadaka, kutoa watoto wako hivi. So in short ni mambo na giza, but nitaimba tu gospel, but nitakuwa kwa chama hiyo, kwa chama yao.
Utakuwa kwa chama hiyo sasa, hao ndio watakuwa na kumarket.
Wana market, wana mimi nikitoa muziki kila kitu mpaka pesa.
Wewe unatoa muziki, wanakufund kila kitu.
Hata pesa nilikuwa nimeibiwa, nitapewa pesa mzuri ya kuchange maisha.
Kweli kweli.
Ya then nikasema kama ni hivyo, wacha music isimame kwanza kidogo. Na nilipokataa, naweza kuambia mmoja alikuja kwa ndoto akaniambia, juu umekataa mambo yetu, hutawahi toa wimbo tena.
Unaona? Which means hiyo group yao iko na power, iko na nguvu.
Niko
Yeah.
So na kutoka akwambia hivyo hujawahi toa nyimbo.
Ah, sijatoa wimbo ingine.
Uliamini hivyo?
Walikamata anga.
Naomba wanga iachiliwe.
Amen.
So kama pastor ako pale nje, tafadhali nyota ya jamaa mrudishieni. Unaweza so wewe kuperform, una perform kwa harusi, unaweza perform kwa harusi,
Yeah. Kwa maharusi, kwa church, so event yote yenye inahusiana na mambo ya Mungu, hiyo nakuanga available.
yeah, unaweza perform. So pengine upeane namba yako ya simu na pengine mtu anaweza kukupata wapi.
Ndio. Yeah.
Tukimalizia ndio ile mtazamaji aweze kukuta, pengine ako na harusi yake ama ni huduma crusade, anaweza kupata wapi?
Ndio. Okay, Facebook naitwa Anton Ndeto. Kwa simu ni 0711 469 139. Ukinipigia hiyo namba utanipata. Na TikTok ni Ya Kwitu Gospel Band.
Kwito Gospel Band.
Ya TikTok.
Na YouTube
YouTube bado ni Ya Kwitu Gospel Band.
Band.
Yeah.
So pale maybe client akikuja kutafuta atakupata wewe direct, hatapata manager.
Yeah. Sahii sijafika kiwango ya manager unless sasa wewe nikupe hiyo kazi.
Hiyo tutaongea nyuma ya tent sasa. Hiyo tutaongea nyuma ya tent. So mtazamaji, fika pale kwa YouTube ya msanii. The only way you can support an artist is through subscribing to his YouTube channel na kumfuatilia vizuri na kumpea kazi ya shows. Eh. So pale YouTube yake amesema inaitwa Ya Kwito Gospel Band.
Band.
So fika pale hivyo uone kazi ya msanii, ikikufurahisha, ikikupendeza, mwite mfanye kazi. Pia tembea pale kwenye Facebook ya Tony K TV, tuachie message yako, comment on this video, na pia ukitaka kuwasiliana na mimi direct, enda pale kwa Facebook, search Tony K, Tonykei, ama unaweza uangalia pale chini jina iko pale ya Facebook, YouTube na hata TikTok pia zipo. So twende pale ufanye kazi, na kama wewe ni msanii, pigie simu, namba yangu iko hapo, pigie simu ukuje show ili tuweze kukutambulisha na upatane na mafans wako. So see you, God bless you. Na show imeletwa kwako courtesy of Oxy Kenya. Oxy Kenya, kama cameraman wangu sijui pengine unaweza zoom hapa, inaitwa All is Gold Slum Youth. Yes, show inaitwa kwa niaba ya Old is Gold Slum Youth, Oxy Kenya. Yeah. Deal with sports, pia mambo na masomo. So kweli tuonane.